Karibuni sana Team Warning Voice of Last Days. Naamini ya kwamba nyote mwa afya. Mungu ametulinda hadi kafika siku ya leo, tunashukuru na kulihimidi jina lake. Leo ningependa tuweze kuangalia habari alafu baadaye tuweze kuingia kwenye somo fupi, maana tunaishi kipindi cha mwisho, lazima tuwe macho na Mungu awabariki sana. Hebu tu
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Tuma maombi ya kupata vitambulisho kwa mara ya kwanza au kutokana na kupoteza vitambulisho walivyokuwa navyo, sasa watapewa vitambulisho vipya na vya kidijitali kwa jina Maisha Card kuanzia tarehe 29 mwezi Septemba. Katibu katika idara ya huduma za uhamiaji Julius Bitok amesema kwamba shughuli hiyo itazinduliwa rasmi na Rais William Ruto na itagharimu kima cha shilingi bilioni 1 na kurithi safari iliyoanzishwa na serikali iliyopita ya Huduma Namba. Willy Lusige na taarifa zaidi.
Ikiwa umetuma maombi ya kutaka kupewa kitambulisho kipya kwa mara ya kwanza au baada ya kupoteza ulichokuwa nacho, basi kuanzia tarehe 29 mwezi Septemba utapewa kitambulisho kipya cha kidigitali maarufu kama Maisha Card. Uzinduzi rasmi ukitarajiwa kuanza tarehe 29. Hii ni baada ya kamati maalum iliyopewa jukumu la kuandaa kitambulisho kipya cha kidigitali kwa Wakenya kukubaliana kuhusu kadi hiyo ya kidigitali ya maisha.
The National Steering Committee on Digital Identity has graciously approved the proposals made by National Digital Identity Technical Committee to have a national digital ID implemented.
Baada ya kutazama hiyo news nafikiri umeelewa. Shetani sasa yuko kazini, shetani yuko kazini. Kile kitu ambacho anajaribu kufanya ni kuwakusanya watu, anakusanya watu, anasanya mali pamoja na watu, aweze kupata hesabu yake, ajue ni watu wangapi wanaishi duniani kupitia hizo digital ID. Anataka ajue mali yao ni kiasi gani, alafu baadaye akuje na solution, akuje na solution. Maana kuna kitu ambacho kinaendelea chini ya jua ambacho wanadamu hawajui, lakini wale ambao wanasoma maandiko na unabii wa Biblia wako mbali sana, wanajua ni wapi tuko na wapi tunaelekea. Sasa hizo digital ID hizo ni Ibilisi anajaribu kukusanya data zake, data apate kufahamu hesabu ya watu na pesa walizo nazo, mali walizo nazo. Inamaanisha ya kwamba hiki kipindi cha mwisho, ili shetani aweze kucontrol wanadamu na kucontrol mali zao, lazima akuwe na hesabu idadi ya wanadamu na pesa walizo nazo. Unajua shetani ni mjinga sana. Unajua wakati Yesu alipokuja duniani alimwambia Yesu, nisujudie, nitakupatia hii mali. Kwa hivyo anadai kuwa mali ambayo iko duniani ambayo Mungu amewabariki na watu wake, watoto wake, anadai kuwa ni yake. Shetani anadai kuwa ni yake. Ndio naona Yesu hakukubali kumsujudia, maana kama angemsujudia basi angepewa mali na maisha yetu sijui ingekuwa aje sasa hivi. Kwa hivyo kipindi cha mwisho hiki chetu hatufai kuweka mawazo yetu kwenye mali, hatufai. Tunafaa kuwa kama Kristo. Yesu hakuwa na interest ya kung'ang'ania mali ya dunia, hapana. Yeye alikuwa na interest ya kufanya mapenzi ya Mungu na kuweza kumwokoa mwanadamu. Hiyo ndio kitu ambacho sasa hivi watu wanaokaa kipindi cha mwisho tunafaa kufanya hivyo. Tusiweke mawazo yetu kwa pesa. Hizi pesa zote zinachukuliwa na shetani, na unaona vile zimeanza hivyo hivyo, zimeanza kuchukuliwa pole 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 pole. Watu wanafikiria ya kwamba watakuwa na mali zao kipindi hiki cha mwisho. Hizo sio zenu, ziko na mwenyewe, ziko na mwenyewe. Sasa akishajua idadi ya watu atakuja na solution, na baadaye ataweza kusema mwenye hata tii sheria yangu, mwenye hataenda kulingana na maagizo yangu, basi akaunti yake inafungiwa, akaunti inafungwa. Utakula nini? Utajidai na nini? Pesa zenye ulikuwa nazo utajidai nazo aje tena wakati akaunti imefungwa? Na ukienda huko sheria ni zile zile, kubaliana na hii sheria hivyo. Na unajua shetani anaandaa watu waingie katika last trouble ya Sunday law, kipindi ambacho kinakuja na sio mbali.
Mimi sikatai watu wajirejeste, jirejeste tu, enda enda, peleka ID namba huko, enda mchukue digital ID, lakini ujue ya kwamba wakati umeenda huko mali tayari zitakuwa surveyed, zitakuwa zinaangaliwa na zitajulikana. Shetani anafanya hesabu yake kupitia maajenti wake, serikali na wengineo. Sasa ile kitu, ujumbe wangu tu mfupi ni ya kwamba wapendwa, hizi pesa zenye ambazo tunapeleka huko sasa hivi tutoe, tuhubiri, tufanye kazi ya Mungu, maana iko siku zitafungiwa huko. Wale ambao watakuwa na access ya kuzitumia ni wale ambao watakubaliana na Sunday law, kipindi cha crisis. Kwa hivyo toeni hizo pesa tuhubiri nazo saa hii, saa hii. Tunahitajika kuhubiri Tanzania, Uganda na sehemu zinginezo. Zitoke saa hii zihubiri, maana kuna siku hazitakuwa na kazi. Wanafikiria na kudanganya. Hebu angalia Ezekieli. Ezekieli 7. Ezekieli 7 yake ya kumi na ngapi? 7 yake ya 14. Kuna watu saa hii wameshikilia pesa zao, mali zao. Nasema injili ya kazi gani? Wacha nao jamaa wahangaike hivyo. Wewe ndio utakuja kuhangaika baadaye. Sisi hatuna shida. Mungu anasema hivi katika kupitia nabii wake Ezekiel. Anamwambia, inasema hivi katika aya yake ya 19, Biblia inasema watatupa fedha yao katika njia kuu za miji na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao hazitawaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Biblia inasema siku ya ghadhabu ya Bwana, pesa hizo hazitawaokoa, watazitupa katika mabarabara, watazitupa. Ndio naona Yesu hakuwa na interest na mali ya dunia. Sisi na sisi tunafaa kuwa hivyo, maana kuna kipindi ambacho ghadhabu ya Bwana. Wanafikiria hiyo ghadhabu ni nini? Wakati wa plagues, mapigo saba, dhiki kuu duniani, wakati itakapoingia kumwagwa kwa wale ambao wamesherekea Sunday law, kwa wale ambao walikubali sheria hiyo wakawa na access ya kutumia pesa na kufungua pesa, wakati wa ghadhabu ya Bwana, hizo pesa watazitupa na dhahabu yao haitawasaidia, maana ni wakati wa kipindi cha ghadhabu ya Bwana. Kwa hivyo sasa hivi shetani anaingiza polepole, watu anawaingiza polepole kwa system. Banki zinafunguliwa. Hizi banki kubwa ni zake hizi hizi. IM, sijui I&M, sijui IMF, sijui nini, hizo zote ni zake. Wale watu wakurugenzi wa hizo mabanki hiyo ni maajenti wa shetani wametumwa kufanya kazi moja tu, kukusanya pesa za watu, watoe idadi kwa mkubwa wao shetani. Haya, hebu pia tusikilize ama hebu kwanza tusikilize kitu ingine ya ajabu hapo, alafu tena tuone vile utafanya uamuzi gani. Wacha tuone, tusikilize hiyo pia.
The digital ID, which has been a big problem to us for a very long time, is now on a testing mode for the next 2 months. I have been assured by all the stakeholders, led by the ministries concerned, that by December, we will be able to launch digital ID, where every Kenyan don't have to carry any paper, plastic or otherwise, as an ID, that they should be able to be identified digitally using their iris or their fingerprints, and we can transact without the necessity of people struggling to identify who they are. And the proudest part of it is that we don't have to.
Now, it even gets worse. The Bill and Melinda Gates Foundation is continuing its global push to support its so-called government-backed digital ID programs, and this time setting its sight on Kenya, where it will advise the government on that country's Maisha Namba digital ID initiative that is currently under development. So, according to a Kenyan news agency, Gates' role is assisting the Kenyan government in its development and the rollout of Maisha Namba, of discrimination and the erosion of privacy. But listen, I just told you in a very nice way. Now, let me just put it blatantly to you. The program targets the birth of new babies. So once you have your baby, before your baby leaves the hospital, you no longer get a paper birth certificate, but then you get a digital one that is somehow implanted somewhere on somebody's body. Think about that, but have a listen to this.
Kenya is in serious trouble. Now, for you to accept this, that means you're going to be completely surveilled and controlled. Think about it. So they have targeted the new babies, of course, even the ordinary citizens, the grown-ups, the young ones, the teenagers, and even the elderly ones will receive this digital ID. But they will then create a new generation where they'll be completely under this digital ID and they have no choice.
Sasa hiyo ndio hatari kubwa hiyo. Wanataka watoto kuanzia 2024 watakuwa na implementiwa microchip. Yaani shetani hajatosheka baada ya kukusanya data zetu na baada ya kujua idadi yetu iko, watu wako na mali kiasi gani na watu ni wangapi, idadi yao ni ngapi, bado hajatosheka na bado mpango yake haijafaulu, maana ameona kuna watu ambao wako na pesa zao, ameshika pesa zao vizuri na amejua idadi ya watu, lakini anaona hawa watu watakuja kuniponyoka. Hawa watu anaona watakuja kumponyoka one day, waachana na hizo pesa zikiwa kwa banki na nini. Sasa ametarget hao watoto na ameona wanadamu hawajaingiana kabisa kwa boksi yake. Sasa option yenye amekuja nayo hii ndio itakuwa hatari na ndio itakuwa big temptation kwa watu wa Mungu. Implementing microchip, hiyo ndio itakuwa shida kubwa, na dunia ijitayarishe kuingia kwa taabu kubwa duniani. Na jambo hili tuombe Mungu sana, na Mungu anajua. Mungu akiona kama wakati haujafika bado atashikilia. Anaweza akayumbisha yumbisha hiyo mambo ya implementing kwa watoto microchip, iumbe yumbe hivi songe songe mpaka wakati ambao Mungu alikusudia ifanyike ndio itafanyika. Maana wakati mwanadamu amewekewa chip, microchip katika mkono wake, basi inamaanisha ya kwamba atakuwa anakontroliwa kama robots. Maana robots peke yake ndio imekuwa allowed kutumia microchip. Na microchip imekuwa ikitumiwa pia na wanajeshi, na haikukuwa inawekwa ndani ya miili zao, hapana. Ilikuwa inawekwa either kwa nguo ama ndani ya simu, ili wanajeshi wakiingia kama kule Somalia ama Afghanistan, wakati wanaingia kule watakuwa wanaonekana katika runinga zao, wanajua wako wapi, wanahitaji nini, na watajua pia mbele yao kuna nini, kuna hatari gani. Kwa hivyo microchip zilitumika kama CCTV ya kuweka ulinzi ya wanajeshi na kujua mahali walipo, mahali ambapo wameingia, wamefikia wapi. Kwa hivyo sasa hivi shetani amekuja na wazo aingie katika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo hiyo itakuwa na effect kubwa sana. Itakuwa na effect kubwa sana, itaathiri afya na pia maisha ya kiroho. Shetani amejaribu kuleta vyakula ambavyo vinadhoofisha watu akili, vyakula vingi ambavyo tutakuja tuzungumzie wakati mwingine. Ameleta vyakula ambavyo vinafanya watu walale, walale maisha ya kiroho, walale usingizi wa kiroho, lakini bado anaona mpango wake haujafaulu. Sasa ameamua kukuja na option B, implementing microchip. Na my friend, wale ambao watapokea microchip watakuja kunikumbuka baadaye, maana iko na madhara. Ya kwanza, utakuwa unakontroliwa kama robots, na ya pili, haujui hiyo mtoto akiimplementiwa kama atamaliza hiyo mwaka. Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka maasi siku za mwisho upendo wa wengi utapoa. Tutarajie kuona mambo kama hayo. Maasi inaendelea kuongezeka na itafanyika mingi kipindi chetu hichi, kuanzia corona ingie, my friend, 2020 na kwenda mbele, tutaona makuu, tutaona mambo makubwa. Tena wakati mtu alipoumbwa, vyakula, maji, matunda, grain food ndio zinafaa ziingie katika mwili wake, lakini sio chuma ama plastic. Haifai kabisa. Wakati itakapoingia ndani ya mwili wa mtu, kitu ya kwanza itamsababishia kansa ama kidonda katika mwili wake. Naona ni madhara mangapi yatapata watoto ambao watazaliwa kuanzia 2024 kuendelea? Wewe unaona ni madhara gapi? Maana tena wanasema ya kwamba hiyo microchip Haitahitajika uende na karatasi, atuende na karatasi, haihitajiki watu waende na certificate, birth certificate, hapana. Wakishamwekea hiyo hivyo ni hivyo. Lakini ni madhara makubwa kwa mtoto, hatujui kama atamaliza mwaka na kama atasurvive. Baada ya miaka kama 5 anaweza kuwa na kidonda pale, na anaweza kuwa pia mtoto ambaye anakontroliwa na system ya dunia, Ibilisi. Mungu atusaidie sana. Wapendwa, tunakaa kipindi cha mwisho. Shetani aliahidi Mungu na kusema ya kwamba lazima watu waniabudu katika kitabu cha Isaya 14 yake ya 12. Nitakiinua kiti changu kuliko kiti chako wewe Mungu. Na akasema nitafanana na yeye aliye juu. Yaani in short alitaka kuabudiwa. Kwa hivyo anatafuta sifa na anazidi kutafuta watu. Tunaona Biblia inasema kipindi cha mwisho tunafaa kuwa macho. Tunafaa kuwa macho. Mungu atusaidie sana wapendwa wasikilizaji. Nilipopatana na hiyo habari nilishangaa sana. Na hii Kenya yetu tumepiga hatua kubwa. Hatua kubwa. Tumebadilisha elimu ya shule, tumebadilisha pesa, sisi wa kwanza. Sasa hivyo implemental microchip kwa watoto ndio hiyo inakuja. Watu wakubwa ndio hao wananyang'anywa ID zao, ID zao sasa hivi. Wananyang'anywa wapewe sijui Maisha Digital, Maisha ID digital, hizo vitu kama hizo. Wanaingizwa pole pole. Yaani shetani anakusanya data pole pole, my friend. End of it, watu watakuja kulia machozi, na hapo ndio tutajua mwenye imani ni nani. Maana mwishoye wengi wataacha pesa zao kule wakimbie kwa Yesu. Wengi wataachana na vitu ambazo Ibilisi amezichukua tangu aanze kuintroduce kazi zake duniani na Maisha Digital ID, vitu kama hizo. Itabidi watu waachane nazo. Tunaona Biblia inasema katika Yakobo, mwenye kuupenda ulimwengu ni adui wa Mungu. Hiyo tu ni jambo nakumbusha. This is my appeal to all Christian, ya kwamba vitu hizi hata kama viongozi wetu wamekubali, wanasema ni jambo nzuri, ati ni jambo nzuri katika community yetu. Si viongozi ndio hao wamewasikia wakisema. Viongozi wamekubali, wanasema ni jambo zuri, lakini je, wamesema vizuri ama wamenunuliwa? Labda wamenunuliwa na shetani. Maana kiongozi wa Mungu ambaye alitumwa na Mungu hawezi kubali mwili wa mwanadamu uingizwe plastic ama chuma, microchip. Haifai. Viongozi wangekuwa against hiyo implemental ya watoto, wangekuwa against na hiyo jambo, lakini kwa sababu wamenunuliwa, hawajali maisha yenu, hawajali. Lakini wajua ya kwamba watakuja kulia baadaye, watakuja kulia. Na hii ni kitu nawaambia ukweli. Watakuja kushuhudia magonjwa na hatari kwa watoto wao ambao mpango huo ukifaulu, huo mpango ukifaulu kama vile hao wamekubali hivi, mtakuja kulia baadaye. Dunia itaingia katika kipindi cha ajabu cha machozi. Shetani hana haja na maisha ya mwanadamu. Anataka watu wakufe kabla hawajafahamu kweli. Anataka watu wakufe kabla hawajajua ukweli. Na hataki watu wakuwe wengi, maana wakiwa wengi hata waona vizuri. Hapana. Ndio naona analeta ma family planning, analeta wamama wavae chuma, maana hataki watu waongezeke. Ndio naona hata katika hesabu ya dunia wale ambao wanajaribu kuhesabu Bill Gates families, hao wanasema dunia ni kubwa sana. Kabla corona ingie walikaa chini wakasema tunafaa tupunguze. Sio hao, ni shetani anaongoza. Hao ni mafreemasons. Hao ni wana wa shetani, wameamua kumfanyia kazi shetani. Mungu atusaidie sana. Wale watu ambao tunakaa kipindi cha mwisho, lazima tuombe Mungu na lazima tuwe kama Elia, the faithful Elijah. Lazima tuwe kama Elia. Elia alikuwa na imani. Tunafaa tuwe na imani ya Elia kipindi chetu, maana tunaingia katika historia ya ajabu. Huenda unga tukanunua miaka ijayo 1000 ama 500 unga. Mungu akizuia hiyo mpango yao isifaulu haraka, mpango yao isifaulu haraka, iende ende, iende ende kama miaka 10 ama miaka 8 hivi, tutakuwa tunanunua unga 500.
Shetani anajaribu kufanya maisha ikuwe ngumu ili awashike wanadamu. Shetani anajaribu kushika chakula, kufanya vitu zikuwe expensive. Na ni jaribu ambalo alimjaribu nalo Yesu. Alimjaribu akamwambia, wewe kama ni mwana wa Mungu badilisha hiyo mawe iwe mkate. Jaribu la kwanza wewe. Umeona? Jaribu la kwanza liko kwa chakula. Chakula. Kwa hivyo lazima tuwe na imani kama ya Yesu. Mtu hataishi kwa chakula bali kwa neno la Mungu litokalo katika kinywa chake. Tutaamua kuachana na hizo pesa hizo. Kuna kipindi nafiki na sio mbali. Sio mbali. Mimi najaribu tu kuwa awaken, kuamsha. Na lazima kama watu wa Mungu tujue ni wapi tunaelekea. Unajua dunia inakaa, viongozi wetu wanakaa, wanasema vision 30, wanapanga mipango ya vision 30 maisha ya dunia. Lakini hawezi wakaambia watu tumefikia wapi katika historia ya dunia. Usiwahi ngojea hiyo kitu. Lakini kama wangekuwa viongozi wa Mungu wangeambia watu na wangekataana na mipango ingine ambayo inatoka ng'ambo, mipango ambayo itafanya sisi tuasi mbele za Mungu na mipango ya shetani. Kwa hivyo ni wewe peke yako, wewe ukiwa kwako huko sasa hivi ukinunua unga 200 ukiwa kwako, anza kutayarisha njia yako na ujiulize ni wapi utaelekea na uanze kujipanga my friend. Wakati utaanza kununua unga 300 ujue sasa nimefikia hapo na nilikuwa najua nitanunua hiyo hata 500. Anza kufikiria saa hii, fikiria. Mungu atusaidie sana. Tunaingia kipindi cha trouble, kipindi cha mateso. Na hiyo yote, hiyo mipango yote hiyo, shetani anajaribu kutafuta watu wa Mungu, anatafuta tu sect group. Watu wa Mungu, hao ndio kwa haja na wao. Bana, kama umewasikiliza hao viongozi hawa wamekubaliana na hii implemental ya watoto, na ni viongozi wa kanisa, wanasema watoto waweke microchip. Hawa viongozi wamekubaliana mpaka na digital ID, mpaka viongozi wa SDA. Ni nani atawaonya hii mabaya ambayo inaipata ulimwengu kesho? Ni nani kama mnategemea hao viongozi? Ni nani atakayewaonya? Ni nani atakayewaambia kwamba microchip kwa mwili wa mwanadamu haifai? Ni nani atakayewaambia? Jifundishe na uombe Mungu ujue. Hakuna, usitegemee kiongozi my friend. Viongozi wote wameshikwa na shetani, wamekuwa kama viongozi wa wakati wa Jezebel. Viongozi wakati wa Jezebel walikula pamoja na Jezebel ambaye alikuwa ni kahaba mbele za Mungu, tena alikuwa mchawi, mwanamke mchawi. Jezebel wa wakati wetu ni Papa Francis, baba ambaye watu wanaita mtakatifu. Hawa viongozi wetu hawa ni watendakazi wa mikono wake, wanakula meza pamoja na yeye. Ndio naona mapresident wote wengi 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 ambao wako na sei katika nchi wanakuanga wa kanisa lake. Hiyo ni siri na kuibia. Mapresident wengi ni wa kanisa lake. Hata hii Kenya yetu waliokuwa wanaongoza wakati wa election, wanafikiria walikuwa ni viongozi wa SDA ama Waislamu? Hapana, walikuwa ni wa hiyo kanisa hiyo hiyo, branch ya hiyo kanisa. Kwa hivyo hao viongozi wanakula na Jezebel kwa meza moja kama wakati wa Elia. Kwa hivyo we have to stand like the faithful Elijah. Hivyo tu tuseme ni jambo mbaya ambayo watu wanafanya. Na Elijah hawakuwa wengi, yeye peke yake na manabii waliofichwa na Mungu. Kwa hivyo lazima watu wajifundishe na waelewe tunaelekea wapi katika historia ya dunia, na watu waweke tumaini lao kwa Mungu na kwa neno la Mungu peke yake. Kipindi ambacho tuko, wapendwa, kipindi ambacho tunaishi, kama ufahamu Biblia utanaswa na mitego ya shetani. Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa wale ambao wameielewa, Biblia inasema ya kwamba wao wanazijua fikira za shetani na mipango yao, hawamo tena gizani, gizani. Wanajua what is next, wanaelewa. Tuwe hivyo, tuwe wawakilishaji wa Mungu duniani, tuwe waaminifu hata kama tutakufa, tuwe waaminifu hata kama dunia itatutenga, tunapoelekea katika historia ya ajabu duniani. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, na ni mchungaji, ananiambia, mtumishi, wewe unang'ang'ana na mahubiri na dunia hii inakaa miaka 100.
Na we bado ni kijana mdogo. Yeah. Si ungekuja hii side yetu tukule kule pesa kwanza, alafu baadaye uanze kuhubiri ukweli. Ungekuja side yetu kwanza tukule kule pesa. Mmeharakisha mambo, bado kuna kama miaka 100. Lakini kamuonea huruma. Miaka 100, my friend, 100 years itoke wapi? Itoke wapi? Na hiyo miaka kama tutaishi dunia hii, tutakuwa tunaishi kwa taabu kubwa sana, kwa taabu. Sasa hii kama mnanunua unga 200, hiyo miaka 100 kama Mungu akiruhusu hiyo miaka ikue, ona mtakuwa mnanunua pesa ngapi? Mafuta mtakuwa mnaweka kwa gari na we my friend, si hizo gari zitakuwa parking zote. Dunia hii muda wake ni mchache sana. Mimi sisemi ya kwamba Yesu anakuja mwaka fulani ama nini, lakini kulingana na dalili za siku za mwisho zinaonyesha ya kwamba dunia imeisha. Haikai sana. Hiyo miaka 100 ni ndoto ya mchana, rudi ukalale. Miaka 100 wakati korona imeihangaisha dunia, testing ya mapigo ya Mungu. Miaka 100 wakati sasa hivi shetani ameanza kuchukua mali za watu na hawana habari. Unajua Farao alisema na tuwatendee kwa akili. Farao wa leo ni Baba Mtakatifu. Tuwaendee kwa akili. Na akatumia Yusufu. Yusufu akaanza kununua mali za watu. Baadaye wana wa Israeli wakamwambia tutakuuzia hata miili yetu. Na hiyo ndio mali ambapo tunaelekea. Alafu mtu anakuambia tutakaa miaka 100. Ili tusimame kwa ukweli hata kama tutalala njaa. Tusimame kwa ukweli hata kama tutaishi hiyo miaka 100, hata kama tutaishi, tusimame kwa ukweli. Na hiyo miaka 100 kama itakuwa ya hapa duniani, my friend, Mungu asaidie sana watu wake. Lakini kenye mimi najua, corona ilifungua mlango wa taabu duniani, the time of trouble. Spirit of Prophecy inasema siku za mwisho tutakuwa na crisis ambayo haijawahi kuwa tangu kuumbwa kwa ulimwengu, na wachache ndio watakaookoka. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo wapendwa, Mungu awabariki sana na tuendelee kujiandaa kwa ajili ya kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo hewani. Tunaishi kipindi cha mwisho, tuzidi kuombeana na tufahamu ya kwamba yote ambayo tunajifundisha na kuelewa, tunaona dalili zake ya kwamba Yesu Kristo yuko mlangoni. Mungu awabariki sana na muwe na wakati mwema. Tusitupe ujasiri wetu, bali tuweze kusimama katika misingi ya kweli na kutetea imani ya kweli. May God bless you and have a nice day.
Good afternoon, ladies and gentlemen. My name is Bishop Dr. John Adala, the presiding bishop of Naivas Community Church and the national coordinator of Hope of Kenya Pastors Association. It's an umbrella of pastors who are from different denominations. And this morning, we really want to appreciate the government of Kenya through the Immigration Department and to commend them for calling us as church leaders to sensitize us about the upcoming Maisha Card and the digital ID. This morning we have been enlightened. We have understood even better. Last time when the Huduma number came, we didn't have an idea. There was misconception of 666 and such kind, but we appreciate our leaders in the immigration for calling us, sensitizing us, also about the UPI, the unique personal identification for our children. That number, our children are going to maintain it from the time they are born up to the time they are adults. So we appreciate, we support on behalf of all the church leaders who are here. We appreciate and we support the vision. We are going to talk to our congregations. We are going to engage our other pastors in our umbrella bodies so that this great initiative will become a success. Actually, as a country, we want to thank God because we are heading at the right direction. That initiative will help most of our Kenyans to access services without necessarily going to the offices. So it is a good initiative. Thank you so, so much. May the Lord richly bless you. Thank you.
Thank you very much. In the Muslim community. Yeah. We also have a member of the Muslim community with us. We partner together. Maybe he wants to say something. Yeah.
Kwa majina naitwa Sheikh Hamza Khamis kutoka Kibra.
Sitaweza kuongeza mengi kwa sababu mengi mwenzangu pastor ameeleza kwa niaba yetu watu viongozi wa dini. Toka asubuhi yote aliyosema ndio tulikuwa tunafundishwa hapa na tukielezwa kwa undani faida ya hiyo kitambulisho ambayo inakuja na faida ya pia usajili wa certificate, yani cheti cha kuzaliwa, na yote tumeona ni kuwa ni jambo ambayo imekuwa ni rahisi sana na muhimu sana kwetu kurudi kwa wenzetu, waumini wenzetu, Wakenya wenzetu, ili kwenda kuwaeleza yale ambayo tumepata hapa, si vile wanavyozungumza kule nje. Kwa hivyo sisi tunachukua nafasi hii kushukuru serikali na kushukuru wote wa viongozi ambao walikuwa na sisi kutuelezea kwa kina zaidi. Mwenyezi Mungu awape afya, Mwenyezi Mungu awarahisishie safari zote ambayo wanapanga kwenda kusafiri, na Mwenyezi Mungu awarahisishie ulimi zao.